Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, nianze kwa maamkizi mema. Niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila. Kwa lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, sisi wote ni Watanzania na ni wana wa Adamu. Watanzania walioko nje na walioko ndani wote ni binadamu na ni Watanzania. Naomba leo nilizungumza hili kutokana na kumekuwa na maneno mengi sana ukitembea mitaani, kwenye vyombo vya habari, YouTube mbalimbali. Jana niliona ndugu zetu wa Chadema wako pale makao makuu wakisononeka. Kijana mmoja wa Zanzibar, makamu mwenyekiti, akasema Rais Samia, wewe kwako Kizimkazi, mimi sijui kwangu wapi, nitakwenda nikakae tu na wazee na nitashtaki tu kwa wazee, tutakaa, sitokubali damu yangu imwagike bado. Baadhi ya watu wengine wakasema tutakwenda tu mahakamani, tutakwenda, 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 hiyo tarehe inayokuja bora tufe. Lakini maneno haya sisi watu wa dini tukiyaacha yakapita na tukawaacha watu wanaharibikiwa, wanaharibu mazingira, alafu tukakaa kimya kwa kuogopa kwamba nikisema nitaonekana niko upande fulani. Hapana, mimi labda ni wanasihi sana na nieleze ndugu zetu wa Chadema, mimi ni Watanzania. Mdogo wangu bwana mdogo Heche, wewe ni kiongozi. Unapokuwa kiongozi, jambo la kwanza kiongozi unatakiwa uwe na uvumilivu sana. Jambo la pili, kiongozi unatakiwa uwe mtu wa mwisho kusema maneno makali kama ya kwako. Jambo la tatu, kiongozi unapaswa uwe ni mtu mwenye maarifa makubwa sana. Sasa mimi nafikiri hiki mdogo wangu kidogo kimekupiga chenga. Siasa sio harakati, siasa inataka maarifa mengi na akili. Sasa mimi ningewaomba kwamba, kwani mkienda kusikiliza kesi kama mlivyokwenda kwa Dr. Willibrod Slaa, nani aliwazuia? Nataka niwakumbushe tu. Unajua, acheni yale maneno kwa mnakutana umma kama ni chombo huru. Ni kweli chombo huru akipaswa kuingiliwa na yeyote. Kamanda wa polisi Afande Muliro hakuingilia mahakama. Yeye ametake action, kachukua majukumu yake ya kuhakikisha mahakamani panakuwa sehemu salama, watu wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Hebu tuchukulie mfano tu wa kibinadamu, tuache ule ushabiki. Tatizo watu wanabeba ushabiki, yani kila unaloelezwa unaona kama unaonewa. Tuchukue tu kwamba wale watu wa Chadema wote wangekwenda mahakamani, alafu wakifika mahakamani watu karibu 20,000, unategemea nini lingetokea pale? Wangekuwa na usalama? Wangekuwa na amani? Watu wangechoma mahakama? Lolote lingefanyika, hata kama lengo lenu sio hilo, lengo lako sio hilo, hata watu ambao wangejipenyeza mle. Kwa kitendo cha polisi kuwazuia, polisi imeepusha na mengi sana, mngemshukuru. Kila mara kwa wenzenu, mshukuruni sana Mwenyezi Mungu polisi kukuepusheni matatizo. Na mshukuru sana Kamanda Muliro, polisi wamekuepusheni na matatizo watu wa Chadema. Ila mjui. Na kuelezeni kweli kaka zangu, ndugu zangu, hamjui. Sasa kesi za kukamata wanasiasa, kwanza kesi ya Tundu Lissu ni kesi ya kisiasa, na kesi za kisiasa zipo duniani kote. Ninyi vijana mmesoma, watu wa Chadema mmekwenda shule, mnasema kwa wapo wanasheria, wako madaktari na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hili jambo sio geni. Hivi hili jambo kweli ni geni? Jambo la tatu, kufanya hivyo mnaichelewesha kesi. Mnaweza mkajikuta mtu anakaa zaidi jela. Yaani ile kufanya hizo purukushani zenu mnachelewesha kesi ya Tundu Lissu. Inaonekana nyinyi hamna mapenzi na huyo Tundu Lissu. Mngekuwa na mapenzi, mngekuwa ni watu wastaarabu, wavumilivu. Labda nikukumbusheni, mahakamani kuzuiwa na polisi. Mimi nilikuwa Zanzibar wakati ule, Juma Duni Haji na kundi lake lote walikuwa wamekamatwa na kina Hamadi Rashidi, walipewa kesi, walikuwa na kesi kama hii inafanana na Tundu Lissu. Mmoja watu wa kafu walilazimisha waende mahakamani, wakaambiwa mahakamani hamwezi mkaingia watu wote, watu karibuni 5,000 10,000, mtaingia mtakaa wapi?
Ilibidi polisi ije, na baada ya kuja alipigwa mabomu, zikapigwa risasi hewani, watu wakatawanyika, kesi ikaendelea. Lakini baada ya kufanya uvumilivu, rais aliyekuja Amani Abeid Karume akawatoa. Ndivyo maisha yanavyokwenda hivyo. Sasa bahati mbaya ninyi ndugu zangu, labda hamna kumbukumbu ya kesi za kisiasa. Kina Juma Duni Haji walikaa miaka karibuni 4 wakati wa Dr. Salimini Amour kule Zanzibar, miaka 4 gerezani, mwanasiasa. Mwalimu Seif Sharifu Hamadi alikaa jela, aliwekwa na Mwalimu miaka 4, na yeye alikuwa ndani ya CCM. Yaani kuonyesha kwamba serikali haina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Unapoingia kwenye 18 zake inapita na wewe. Alikaa jela miaka 4 Seif Sharif Hamad. Tena alikuwa waziri kiongozi, ofisa mkubwa kabisa wa serikali ya Mapinduzi, akakaa korokoro. Acha huyo, kule Zanzibar ulikuwa na watu wanaitwa Uamsho, watu wa dini. Wao walikuwa wanasema ni watu wa dini, lakini walikengeuka yale mazingira ya kidini, wakawekwa jela miaka 9. Hapa sizungumzi udini, nazungumza tu muone kwamba mtu unaweza ukapitiwa na dola, na dola inaweza kukuhifadhi kwa usalama wako wewe au kwa usalama wa watu wengine. Ndio kawaida kuwekwa jela, mtu unawekwa kwa usalama wako wewe au kwa usalama wa watu wengine. Kwa hiyo hizi kesi mabwana, mtajikuta mnazalisha matatizo, mtaishi kwa matatizo kwa matatizo mpaka uchaguzi unakuja matatizo. Sasa hilo ndio lengo la siasa. Na serikali msifikiri itashindwa. Serikali ina askari wengi mno duniani, nchi ina askari wengi sana ambao hata mfanyeje watu wa Chadema hawezi kushindana na dola, ni kitu kingine kabisa. Sasa hebu chukulieni yale matatizo mliyopata juzi, wengine mmerudi nyumbani mna pio pio mmefungwa kwenye miguu, japo kwa mimi sina uhakika kama ni polisi walifanya hivyo, wengine wenyewe ndio mnajua na Mungu wenu, lakini yaliyokufikeni kama mngetumia tu staarabu, wewe mwenyekiti wa Musoma, sijui mwenyekiti wa Mara, sijui katibu mkuu, na mngekaa kama viongozi mkasimama kwenye vyombo vya habari, jamani, wananchi wote wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, msije mahakamani, fanyeni uvumilivu. Viongozi sisi wa chama ndio tutakwenda mahakamani na wanasheria wetu na vyombo vya habari tumevialika vije, ili tuone wanavyomleta ndugu yetu Tundu Lissu, tuzungumze ile kesi. Kwani kesi isingesikilizwa? Je, kwenda kwenu ninyi hata mngeambiwa mwende wote ndio Tundu Lissu angetoka? Au ni serikali inamwachia mtu kwa kuona kwamba wamekuja wengi mahakamani? Serikali haimfungi mtu kwa kuona kwamba wamekuja wachache, au imwachie mtu kwa kuona eti wafuasi wako walikuwa wengi. Serikali haitishwi na kundi la watu wala haitishwi na mtu mmoja mmoja. Kule Uganda, Dr. Besigye yuko jela. Besigye huyo yuko jela, amekamatiwa nchini Kenya katika jiji la Nairobi. Huyu mama yangu Martha Karua ambaye alikuja kushughulika na Tundu Lissu, sisemi kwamba kafanya tendo baya, ni jambo zuri kuja, ni mtu wa Afrika Mashariki, lakini nimkumbushe mama yangu Martha Karua. Martha Karua yeye ndiye alikuwa mgombea mwenza, akiwa mgombea wake ambaye akiwa rais wake ni Mheshimiwa Odinga. Walipambana na William Ruto, Ruto akashinda. Wakapeleka kesi mahakamani na kukumbusheni, kwa sababu kazi ya wapinzani ni kulalamika tu, hawataki kuwa kweli. Wakapeleka kesi mahakamani. Bahati nzuri kesi ile ikaendeshwa kwa uwazi na kwa ukweli. Hawakuhamasisha watu wakaje mahakamani, ila kuelezeni, angalieni hata mama anakudanganyeni. Baada ya kupeleka kesi mahakamani, walikwenda kama viongozi wote wa chama chao. Baada ya kufika, walisikiliza kesi na judgment ikatolewa kwamba William Ruto ameshinda kihalali. Bado wao walikubali. Baada ya kutolewa judgment hiyo, wakatengeneza maandamano makubwa sana Kenya. Wameandamana, wamefanya waliofanya, Lakini Ruto alitoka kuonyesha kwamba serikali haiondolewi kwa vurugu, serikali haiondolewi kwa maandamano, serikali haiondolewi kwa vitisho. Duniani kokote, serikali zote duniani zinaondolewa kwa kalamu kuu la demokrasia. Na demokrasia mzungu ametuletea ni uchonganishi, ili tugombane wenyewe kwa wenyewe, tushindwe kuzalisha. Ndio lengo la wazungu, tupambane wenyewe kwa wenyewe, tushindwe kuzalisha. Baadaye akaja maandamano ya Gen Z. Gen Z wameandamana, wakachoma bunge, watu wakakamatwa. Ruto akawaambia, mimi sikuja kuuza ice cream Ikulu, mtajua kama mimi. Tumekwenda William Ruto mpaka kesho ni rais. Sasa muulizeni Martha Karua, yeye kama mwanasheria mzuri, na mimi naamini ni mwanasheria mzuri sana yule mama. Mbona alishindwa kupambana na ile kesi ya kudhulumiwa yeye? Ataweza vipi kesi anayosema Lissu anadhulumiwa? Kwa hiyo nakwambia pimeni tu hapo. Yaani ni maneno, kwa hiyo yasiwashtueni sana, ni maneno ya kisiasa. Waacheni wanasiasa wafanye mambo yao ili kuchangamsha nchi, nchi iweze kwenda. Lakini mimi naamini yote wanayoyafanya hayana msingi wala hayana siasa za kistaarabu. Kwa sababu sisi Watanzania ni watu wastaarabu. Watanzania ni watu wastaarabu. Na ndio maana washauri, acheni. Kuna watu mnarudi kwenu mnapiopio, wengine mmeshonwa nyuzi kichwani. Sasa hebu fikiria wewe unarudi kwako nyumbani Arusha, unarudi kwako mkoa wa Mara, unarudi kwako Dar es Salaam, unachechemea, unafikia kitandani, unakaa wiki 3, miezi 3, miezi 6. Ufanye kazi yoyote. Mke wako ndo anaanza kupata jambo zuri. Tufike sehemu tuna busara. Busara inafaa sana katika kujenga. Na mimi nakushaurini hivi kama Mtanzania mzalendo, mpenda nchi yangu. Mpenda nchi. Mimi sihitaji cheo chochote, labda ili neno niliguse. Kuna watu katika kuzungumza haya mambo wako katika idara, katika mifumo ya aina 4 au 3. Kuna mtu anazungumza ili labda vyombo husika vimuone, vimhurumie, vimpe cheo. Kwamba bwana, tutamwambia rais au rais amekuona, amekupenda, atakupatia ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa au kurugenzi sehemu fulani au kazi yote. Hawa watu wapo wengi sana, wengi sana, wanazungumza mpaka wanakufuru. Na kuna kundi la pili linazungumza ili labda kwa kutengeneza chuki ya udini, kwamba kwa sababu huyu ni Muislamu katawala, mimi sio Muislamu, ngoja nitengeneze chuki, wasiokuwa Waislamu wenzangu wataniunga mkono. Hili kundi lipo. Huyu ni Mzanzibari, huyu ni mwanamke, huyu ni Muislamu, wacha nitengeneze. Kwa sababu akanipigia simu mtu mmoja tena anajifahamisha yeye ni Mnyakyusa kutoka Mbeya. Anipigia simu mtu mmoja ananiambia hayo maneno kwamba huyu rais yuko hivi, Muislamu, Mzanzibari, ana damu ya Kiarabu, ndio maana nchi anaibinafsisha kwa Waarabu na kadhalika. Maneno haya si kweli. Samia Suluhu Hassan hana damu ya Kiarabu. Huyu ni Mtanzania mwenye asili ya Zanzibar. Na haya ni matunda ya muungano wetu tumeuboresha. Kuonyesha kwamba muungano uko imara, hauna mashaka yoyote. Tena anasema sasa tutampaje nchi? Kwani nchi unampa wewe, nchi wanatoa kwa wanampa Watanzania. Na ndio maana ukawa na demokrasia. Wewe kama hutaki, subiri sanduku la kupigia kura, andika tu mimi simtaki. Wanaomtaka rais wataandika sisi tunamtaka na watashinda. Angalieni na kuelezeni haya maneno. Kuna watu wako hivyo. Na kuna watu wanasimama na mishipa inasimama wakizani kufanya hivyo ni jambo zuri, eti wanampigania rais kwa nembo ya Uislamu wa rais. Haya mambo ni ya hovyo, lazima tuyakemee. Mimi sikubali kabisa ya mambo, sikubali kabisa. Tuisemee nchi, tuipende nchi yetu kama sahani moja waliokaa watoto wa Tanzania moja. Tusisemee nchi kwa sababu ya chuki eti wale wa Kristo sisi Waislamu. Wallahi tukifanya hivi, hii dhambi itakuja kututafuna hii nchi na tutakosa pa kwenda. Tusiwachukie watu kwa ajili ya dini, tusiwapende watu kwa ajili ya dini katika mambo ya kinchi. Tuwapende watu kwa sababu ya kuwapa haki zao za kimsingi.
Sasa kuna kundi hili ndio kubwa linalotetea nchi na serikali, linawapenda Watanzania wote kwa sababu ya uchungu na uzalendo wa taifa, kwamba mimi ni Mtanzania, sio Mkristo wala Muislamu, mimi ni Mtanzania, kwa sababu rais hayuko pale kwa ajili ya kusalisha Waislamu wala Wakristo, yuko pale ameapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuapa kulinda Biblia wala kulinda Qur'an. Kwa watu wanaotaka kuingiza haya mambo wanajipotezea muda na wamefeli na wataendelea kufeli. Nchi yetu imeshatangaza hadharani haina dini, haina dini. Kwa hiyo rais na nchi tuipende kwa sababu ya uzalendo. Jana nimemsikia, nataka nikuelezeni ili muone kwamba wako wanasiasa nchini wakomavu sana, wana uwezo mkubwa na wanachukua wananchi. Wallahi, jana nimemwona katibu mkuu wa CCM Dr. Comrade Emmanuel Mwana wa Nchimbi. Mimi napenda sana kitendo alichokifanya. Anasema nimerushiwa huu wimbo, usikilizeni wana CCM wenzangu. Unaimba kwamba watu wapinzani wakifa yeye hawezi kulia, wapinzani wakifa yeye hawezi kulia. Akauchukulia huo wimbo ule, wakakuiga ule wimbo wa Idi Amin, akasema wapinzani wakifa mimi siwezi kulia. Emmanuel Nchimbi akasimama hapo kwa hapo akasema na ufuta huu wimbo, sitaki kusikia. Hatuwezi kuwa na mambo ya hovyo namna hii. Sasa tunahitaji viongozi wenye akili na maarifa kama hao akina Emmanuel Nchimbi. Hawa ndio makomrade wa Tanzania, tuwe nyuma yao. Watu wanaokubali kuitumikia nchi, sio kutumikia imani au jinsia au kutumikia vikundi. Hawa wanatumikia nchi. Hawa ndio viongozi wa siasa, wanajua kwamba mimi sikukaa hapa kwa ajili ya imani yangu. Ningekuwa nimekaa kwa ajili ya imani, ningekuwa kwenye nyumba yangu ya imani. Hapa nipo kwa ajili ya Watanzania. Unakwenda kuhariri wimbo wa kuwachukia watu wote hata wakifa. Kwa mimi binafsi nimeona nikupongeze sana katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi kwa tamko lililotoa, ni tamko zuri, na huo ndio uongozi uliotukuka, na wewe ni comrade, ni kada, umeiva. Sasa nataka niwaambie kwamba inavyoonekana, na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, CCM wako tayari kabisa kukaa na Chadema na wakafikia malengo, na serikali iko tayari kuwasikiliza na wako tayari kuendesha siasa hizi kistaarabu. Lakini tatizo sasa, ndugu zetu wa upande wa Chadema, wao kazi yao kuhesabu matukio, mlitufanyia hivi hivi. Hata mkeo au hata kama watu wa Burundi au Rwanda wangekuwa na hesabu matukio, Rwanda ingekuwa na amani? Sasa ingekuwa na amani, hata mkeo mkikorofishana, wakati mwingine mnakuja mnakaa. Sasa ukiona mwanamke kisa kwa sababu alinifanyia hivi, alifanya hivi mume wangu, huyo mwanamke hamna kitu. Sasa ndio ndugu zetu Chadema, mnapenda kuhesabu migogoro iliyopita nyuma. Nchi haiendeshwi kwa historia mbaya. Hamwezi kuendesha hivyo. Mbona mmekula bata sana bungeni wakati wa Jakaya? Mmetikisa bunge wakati wa Jakaya. Kwa vile kupenda nasaha hizi, hebu kaeni kidogo, watu wenye busara kwenye ofisi zenu, kaeni tu watu wenye busara, alafu mjiulize tatizo liko wapi, mtaligundua. Jiulizeni tu tatizo liko wapi? Nchi ni yetu wote, nchi ni yetu wote, Watanzania wote, hii ni nchi yetu, na lengo letu sisi ni kujenga nchi yenye amani. Nchi inapokuwa na amani, mimi Mwaipopo nitakwenda kokote nitahubiri dini, wewe Chadema utakwenda kokote utahubiri siasa, CCM utakwenda kokote utahubiri siasa. Ndio maana ya nchi yenye amani. Na mimi niseme hivyo vyombo mnavyovilaumu kwamba vinafanya ukatili, hivi ulitegemea wafanyeje? Nchi na amani jamani, na kulinda amani si jambo la mchezo. Kulinda amani si jambo la mchezo. Tumeona Libya, Sudani, mbona wamevurugana tena? Sudani wote Waislamu wanashinda misikitini, wana vyuo vikuu vingi vya kidini, uzalendo umewashinda. Somalia uzalendo umewashinda.
Na tujitahidi kuwa watu wenye sifa ya kusahau. Huwezi ukaendesha kiongozi nchi au dini, kazi yako ni kukumbusha mabaya ya watu tu. Haiwezekani. Leo mimi naweza nikafanya mabaya, kesho nikajutia, nikabadilika, nikawa mtu mwema. Na kwa kwangu mwema kutubu kwa Mungu sio lazima nikwambie wewe nimetubu. Haiwezekani. Na ndio maana Waislamu tunatakiwa tuombe Mungu atufikishe mwisho mwema. Tuombe mwisho mwema. Na ndio maana kukawa milango ya toba. Haijafungwa milango ya toba kwa mwanadamu mpaka roho inapotoka, kwa mujibu wa imani. Sasa kwa nini ukawa unakumbusha matatizo ya mwaka jana, ya wiki iliyopita, ya juzi? Mimi nafikiri si ustaarabu wala sio busara kwa kiongozi anajua mambo. Sio ustaarabu wala busara. Siasa itawashinda. Siasa itawashinda. Nichukue fursa hii kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima na makamanda wote kwa kusimamia amani na utulivu katika nchi yetu. Mtu anayekubomoeni viongozi wetu wa vyombo hivyo, huyo mtu hajajua umuhimu wa amani. Ni bora watu wachache waangamie, lakini taifa libaki salama. Huu ndio kweli. Watu wachache wateketee, lakini taifa libaki salama. Hatuwezi kuwa na taifa tuingie kwenye vita. Hatuwezi. Kwa hiyo mimi sio msemaji wa hivyo vyombo, lakini ninavyojua jeshi la polisi, Kamanda Muliro sio mtoto yule, ni mtu mzima, ni kamanda na wazazi, ana watoto. Kufanya vile ni kwa usalama wa taifa letu na la kwake mwenyewe. Na yeye ana wazazi kijijini kwake, ana watoto, nchi kijijini matatizo. Usimwangalie pale Kamanda Muliro, ana wadogo zake, ana watoto. Nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo tujaribu kubadilika, tuishi kama watu kwa upendo. Upendo ndio unazaa maendeleo. Sasa nyinyi mtabaki tu wewe, amani zikapatikana bila kutenda haki. Amani haipatikani bila kutenda haki. Haki unataka haki gani? Haki ipi unayoitaka? Brother. Nendeni vijana mkakae mjifikirie sana. Mdogo wangu Mwaipaya, au jifikirie mdogo wangu, wewe umesoma, kazi zipo nyingi. Sasa nimalize na kusema watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, wengi sana, kuhusiana na haya mafuta. Ndugu zangu, haya ni mafuta ya nuru. Haya hapa mafuta ya nuru. Mafuta ya nuru kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'an katika sura Nur, sura ya 24 aya ya 35. Allah amesema ni nuru juu ya nuru. Kwa nuru hiyo ndio hii haya mafuta. Na haya mafuta yanatoka Palestina. Palestina. Ni mafuta hatari sana. Jana amekuja mama mmoja hapa, yeye ni mtu wa Mombasa. Nimemshika tu. Nimemshika na mafuta kaanguka hapa chini na jini ametoka. Leo kanipigia simu, anasema shekhe, nimelala usingizi mzuri kweli. Nimemtumia bwana mmoja, simtaji jina. Nimemtumia bwana mmoja yuko Mwanza. Tena bahati mbaya, bahati nzuri, yeye si Muislamu. Wallahi billahi taala. Yule bwana alikuwa hapati usingizi, anaota mandoto ya ovyo, kazi zake haziendi. Nimemtumia wiki iliyopita, jana kanipigia simu anasema shekhe, nimepaka ya mafuta, nimelala usingizi wa hatari, nimeamka mwili wote kama umepigwa na nyundo. Nikamwambia basi mwili wako ulikuwa na shetani. Leo ananiambia, akanipigia leo kama saa 7, anasema niko nauma sana, unasikia vitu vinatembea mwilini kama siafu, wakati mwingine sio kila wakati, miguu inakufa ganzi na inachoka na inauma. Ambayo ujue huo ni uchawi, na wachawi wako na uchawi uko, na matatizo yetu makubwa maisha yanaharibishwa na wachawi, sio serikali, wachawi. Wachawi wamekaa vinywa wazi hivi, washirikina. Wakiona unapata maendeleo wanavuruga. Kwa hiyo napatikana Dar es Salaam, mtu yeyote wa mkoani tunamtumia, mtu yeyote ambaye yuko Ulaya tunawatumia. Mafuta haya ni kiboko cha ushirikina na uchawi, ni nuru. Ukipaka mwili wako unakuwa na nuru. Unapaka asubuhi na jioni, utaona mwili wako jinsi unavyong'ara. Hata mtu akiwa mchawi akikugusa ataona kama amegusa umeme. Labda niwaambie, mafuta haya ndugu zangu yanatoka mbali, yanatoka Palestina. Hapa Tanzania ipo olive oil. Hiki kitu ngoja nikisema kidogo kwa utulivu, naomba msikilize. Hapa Tanzania ipo olive oil kwenye masupermarket yote, kwenye maduka yote ipo olive oil. Olive oil ile kazi yake sio kutoa shetani wala sio tiba. Olive oil Yale mafuta yamewekwa rasmi kwa ajili ya kulia chakula. Weka kwenye chakula kwa watu wenye cholesterol, watu wenye mapresha, watu wenye sukari. Yale ni mafuta safi, hayana cholesterol. Kwa hiyo yale mafuta ndio unaweza ukatumia kula. Yale sio dawa, yanatoka Spain na Italy. Sasa watu yako hapa ndio wanachukua yale, anachanganya kibiriti upele, alimiti, alititi, anakuambia mafuta safi haya. Kwa kweli ni shida. Na jambo lingine nilisema ili watu walijue, kuna watu wanafanya sana sana kwenye dawa. Nimeangalia hata pale maduka ya madawa, sitaki kuyataja ikaonekana navurugia watu dawa zao, lakini naeleza kitu kweli. 90% ya Watanzania tumekuwa ni forgery kwa kila kitu. Ukienda kwenye maduka unakuta dawa 90%, wallahi wa billahi wamefoji. Unakuta mtu ametengeneza mafuta anakuambia kitunguu saumu. Sheikh, mafuta ya kitunguu saumu original si mchezo. Si mafuta ya mchezo. Kitunguu saumu, alimiti, alititi, haina mafuta sio ya mchezo. Sasa mtu anachukua alititi ya ile ya unga, anaichemsha, anaweka mafuta ya kula alizeti, anachuja, anakuambia alititi. Anachukua vitunguu saumu hivi, anavichemsha, anaweka, anakamilia mle ili harufu ipatikane, anafunga na kwambia mafuta. Ukienda kununua hamna kitu. Kwa tatizo liko hapo. Kwa hiyo mtu yote anahitaji, sisemi kwa kupiga debe nionekane mimi mtu mwema, mimi kweli. Kama utaona anayosema ya uongo basi ache kwa nani. Lakini mafuta haya ni original, yanatoka Palestine. Ukiyapaka mafuta haya ni hatari. Wale watoto wanaolia, watoto wanashtuka, yani mtu unakuwa na mikosi, unashindwa kufanya kitendo la ndoa, pata mafuta haya inshallah. Yatakusaidia sana. Gharama yake hii chupa ni shilingi 20,000. Sasa niseme hivi, kuna mtu anaweza akatumia chupa moja au nusu chupa akapona. Kuna mtu anaweza kuwa na matatizo marefu yamekaa muda mrefu, muda mrefu sana, hata miaka 5 6. Huwezi kutumia chupa moja. Utatumia chupa 3, 4 mpaka 5. Kuna watu wamelogwa bwana, wamelogwa, wamelogeka, wamemaliza waganga na washirikina. Wamemaliza mashehe na makanisa wapo. Nipigie simu utapata ya mafuta. Moja ni shilingi 20,000. Nimeshaeleza wazi. Sihitaji tena kupokea simu. Sijui bei gani? 20,000. Hii. Kwa hiyo tunasema hivyo kwa sababu kuna watu wengine hata hawajui utaratibu wa tiba. Yaani mpaka unashangaa huyu mtu ni mtoto. Mtu anapiga simu, shehe, utayapataje haya mafuta? Sasa ukiniuliza utayapataje, mimi nataka nikutegemee nikwambie. Tena apigi simu, anatuma message. Shehe, tiba haitumiwi message. Nipigie simu ili nikuulize. Kuna baadhi ya maradhi ya mafuta hayatibu. Ndio hayo ya kuwa unachukua dawa inakwenda kutumia haikusaidii. Unabaki wale waongo. Muongo ni wewe, umekosa kuwa na busara. Uelewa wako ni mdogo kwenye tiba. Nipigie simu shekhe, salamu aleikum, hata ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, wewe nipigie tu. Bwana, mimi na hiki na hiki na hiki, nitakueleza. Haya mafuta yatakusaidia, tumia hivi na hivi na hivi. Basi nafikiri tumeelewana watu wa Kiislamu. Tumeelewana vizuri. Tatu, wale watu wenye matatizo ya kisukari. Watu wengi leo kisukari wana matatizo. Jamani, hii ni dawa original, ni box la dawa. Ni box la dawa. Hii dawa zetu hazitengenezwi hapa, sio dawa sisi tumechimba leo tumeanika. Hizi dawa zimefanyiwa majaribio yenye uhakika. Kwa shia sisi, ndugu zangu wa China, Uturuki na Malaysia, tunatengeneza hizi dawa katika mfumo. Hii dawa haishushi sukari, inatibu sukari. Unaposema una sukari, kongosho lako haitemi insulin ya kutosha. Kwa hiyo dawa utakapoitumia inakwenda kulazimisha kongosho kuipa nguvu ya kutema insulin. Unatumia box 4 mpaka 5, inategemea sukari yako ina ukubwa gani. Sasa hii siwezi kutaja bei. Ili upate bei nipigie simu niambie sukari yako ikoje, ndio nitakukatiba kwa sababu utumie box moja au box mbili. Unaweza ukashangaa mtu tena anampa mwenzake simu, nenda hebu niulizie Mwaipopo hiyo dawa nauza bei gani? Hivi tiba inauliziwa? Unajua hebu tufike sehemu ya Tanzania tu wa kweli. Leo kanipigia mtu mmoja kutoka Dar es Salaam hapa hapa, yeye amepewa simu kutoka Omani. Eti mtu ameniona yuko Omani, baada ya Omani kule anipigie simu kwa WhatsApp, sababu simu zangu za nje zote natumia WhatsApp. Kama WhatsApp Omani haishiki vizuri, tumia VPN. Unanipigia, unanipata tu. Lakini mtu anamwambia mtu wa Tanzania anipigie, sawa? Kanipigia wa Tanzania, mgonjwa huko Omani. Kwa nini usipigie wewe wa Omani ili uniambie kinachokusibu? Lazima nijue sukari yako ni ngapi, Nikupe box ngapi? Tiba mabwana huwa haipostiwi kwa mtu. Tiba huwa haina dalali. Tiba haina agent. Tiba unakwenda mwenyewe physically au unapiga simu mwenyewe. Kwa watu wa nje ya nchi tumieni WhatsApp, ndani ya nchi piga simu ya kawaida, mtu yoyote wa jinsia yoyote. Tatu, watu wenye matatizo ya tezi dume, tezi dume inapona kabisa, usiende kufanya operation. Inapona kabisa. Acheni kudanganywa dawa shilingi 3,000, 20,000. Hivi utapona tezi dume kwa dawa shilingi 30,000? Si uongo. Hayo matili wameyatoa wapi? Piga tena na si wagonjwa tujiongeze. Wagonjwa wenye kifafa. Wallahi kifafa na kutibu sana unapona kwa vizuri kabisa. Kifafa unapona kabisa. Nipigie simu. Watu wenye vidonda vya tumbo sugu vilivyoshindikana, nipigieni simu. Nafikiri nimeeleweka, siwezi kueleza maradhi yote, na wale watu wanaoshindwa kufanya tendo la ndoa, siwezi kupiga kusema mambo yote, ninyi nipigieni simu. Mimi niwashukuru kwa nafasi mlionionyesha kunisikiliza. Endeleeni kutufuatilia channel ya Sheikh Mwaipopo TV, mtapata mambo mengi yenye faida na sio yenye fitna, yenye faida. Tiba zetu tunatuma mpaka nje kwa DHL, ndani ya nchi tunatuma kwa mabasi mikoa yote. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, mpe afya njema rais wetu, dumisha Mwenyezi Mungu muungano wetu wa Zanzibar na Tanganyika. Tuendelee kuwa kitu kimoja, tumisha kuwa kitu kimoja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.